Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo, na bila shaka ayamkini umeamka vyema kabisa, na siku hii ya leo tumebahatika kukutana na kiongozi wetu wa mkoa wa Mtwara, Brigadier Jenerali Marco Elisha Gaguti, na ndani ya kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo tutajadiliana mambo mbalimbali yanayohusiana na mkoa wetu huu wa Mtwara, hususan kujua fursa mbalimbali za kibiashara, hali ya ulinzi na usalama, miradi ya kimkakati, mambo ya pembejeo, lakini pia sensa na vitu kadha wa kadha. Mimi ni kusihi uweze kuwa pamoja nasi kwenye kipindi hiki cha Morning Kuchele asubuhi ya leo. Langu jina ni Kemkem wa Kemalkem. Karibu sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana kwenye kipindi chetu hiki.
Asante sana, nashukuru sana.
Leo tumeona tukuvamie kidogo, tufanye ndio.
Karibuni sana, nimefurahi kukutana na Mtwara Online Television.
Na tukasema tunaomba hii appointment at least tujaribu kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayohusiana na masuala ya kimaendeleo hapa mkoani Mtwara.
Ndiyo,
Na wewe kama ndio namba moja yetu ambao tunaamini kwamba haya tunayoyafanya wananchi wanatamani kuyafahamu, kuyatambua na pia taifa watambue kwamba Mtwara ina vitu gani ambavyo inaendelea.
asante sana. Yeah.
Lakini labda pengine Mheshimiwa Brigadier General, tunapoitazama mkoa wa Mtwara ni miongoni mwa mikoa ambayo inatazamwa sana katika fursa za kimaendeleo. Lakini ayamkini tunatamani kujua hali ya ulinzi na usalama ikoje katika mkoa wetu wa Mtwara.
Nashukuru sana Mtwara Online Television, na mimi niwakaribishe, lakini awali ya yote niwapongeze kwa uhai wa miezi mitatu tangu tumezindua rasmi. Najua mmekuwa kazini muda mrefu, lakini tangu Mtwara Online Television imezinduliwa takriban miezi mitatu. Niwatakie kila laheri kwenye safari hii ya kuwatumikia wanamtwara na Watanzania kwa ujumla katika swala zima la sekta ya habari, na Mungu awabariki sana kwa kazi ambayo mmeshaanza mnaendelea kuifanya kwa ajili ya mkoa wa Mtwara na Watanzania.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Naam. Tunakushukuru sana mkuu.
Na nashukuru kwa kupata fursa ya kujumuika nani katika kipindi cha Morning Kuchele.
Ndio.
Na mimi nasema Mtwara Kuchele, Morning Kuchele.
Morning Kuchele.
Na naungana na wanamtwara na Watanzania kupitia Morning Kuchele. Lakini awali ya yote nianze kwa kusema kwamba hali ya usalama ya mkoa wa Mtwara ni nzuri sana. Shughuli zote za kiuchumi zimeendelea kufanyika kama ilivyo desturi ya wanamtwara, lakini shughuli zote za serikali zimeendelea kufanyika vizuri bila kikwazo chochote. Na nafikiri ni muhimu katika hatua hii ya kupongeza hatua za usalama katika mkoa wa Mtwara, kuchukua nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wanamtwara wote kwa jinsi ambavyo wameshirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika mkoa wa Mtwara kuhakikisha kwamba mkoa wetu uko salama na Tanzania iko salama. Na niendelee kutoa rai kwa wanamtwara, najua wanafanya kazi kubwa. Ukipita maeneo haya ya kwetu pembezoni huku karibu na mto Ruvuma kote katika barabara zile, wananchi wanashiriki katika ulinzi shirikishi kwa kuweka vizuizi barabarani kuhakikisha kwamba watu wote wanaoingia na kutoka katika maeneo yao ni watu ambao wanafahamika.
Ndio, ndio.
Kwa kufanya hivyo wanatumia muda wao mwingi, lakini pia wameshiriki katika kutoa taarifa mbalimbali ambazo zimesaidia vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua hatua stahiki kwa wakati.
Ndio.
Niendelee kuomba kwa wananchi wangu wa mkoa wa Mtwara tuendelee kuimarisha sana ajenda ya kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kwenye swala la usalama kwa kuendelea kuongeza ubora wa udhibiti katika vizuizi ambavyo tumeviweka, lakini kwa kweli uharaka zaidi wa kutoa taarifa. Ili taarifa ziweze kuwa na mashiko na ziweze kuchukuliwa hatua stahiki kwa wakati, lazima ziwe taarifa kwa wakati. Kwa hiyo niombe tuendelee kuboresha utumishi wetu, utendaji wetu katika kuhakikisha kwamba mkoa wa Mtwara uko salama, Tanzania iko salama, tukitambua changamoto iliyopo kwa wenzetu wa jirani ambao tunapakana nao kupitia mto Ruvuma.
Naam, labda pengine Mheshimiwa Rasi, tukijaribu kulitazama swala zima la miradi ya kimaendeleo, tunapoizungumzia Mtwara, serikali ya awamu ya sita pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza katika miradi mingi sana ya kimkakati katika mkoa wetu wa Mtwara. Nini tunachojivunia watu wa Mtwara kupitia miradi hii ambayo tunaamini inaenda kuibua fursa nyingi kubwa za kiuchumi na kuwafanya wananchi wa Mtwara waendelee kuimarika kiafya na mambo kadha wa kadha ili kuweza kuchochea ujenzi wa taifa letu la Tanzania?
Wewe kama wanamtwara, wana kanda ya kusini mwa Tanzania, tunaweka sababu ya kujivunia jinsi ambavyo mkoa na ukanda huu wa kusini unafunguka kimiundombinu, lakini pia ambaye inaunganishwa na masuala mazima ya ukuaji wa uchumi. Labda nitaanzia hapo kwamba katika kipindi cha miaka mitano kwa ujumla tangu mwaka 2015 uchumi wa mkoa wa Mtwara kwa maana ilikuwa ni shilingi trilioni 2.5, Lakini kutokana na takwimu za mwaka 2020 za Benki Kuu ya Tanzania tumepanda kutoka bilioni 2.5 kufikia trilioni 2.5 kufikia trilioni 4.03, sawa na ongezeko la asilimia 63. Inaonekana kabisa uchumi wetu kwa upande wa mkoa unakuwa na upande huu wa kusini unaendelea kukua kwa kasi kubwa, na hata pato la mtu mmoja mmoja ukiangalia kwa maana ya muktadha wa kiuchumi liko juu kidogo ya wastani wa pato la taifa la mwananchi Tanzania kwa maana ya wastani ambayo ni shilingi milioni 2,600,000 na compared na shilingi milioni 2,745,000 kwa maana ya wananchi wa mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo hii inatokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika nyanja nyingi, nyanja kadhaa. Na niseme tu kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mtwara tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa kwenye shughuli nyingi za kiuchumi. Miradi mikubwa iliyoko mfano kwa sasa tunafahamu uwekezaji mkubwa uliofanywa katika bandari yetu ya Mtwara ambayo imeuisha bandari sasa inafanya kazi masaa 24, imeongezewa uwezo wa upanuzi wa bandari ambao unaweza kuchukua saa meli kubwa mpaka za mita 300 kwa wakati, hata meli mbili mpaka tatu kwa wakati moja kubwa, meli za mita 300 kwa ukubwa wake.
Ndio, ndio.
Bandari ina kina kirefu cha takriban mita 13 na kuendelea. Lakini eneo limeongezeka kwa asilimia square mita 75,000, limeongezeka kwa eneo la kufanyia kazi wenyewe wanaita staffing kwa ajili ya mizigo.
Staffing, yeah.
Na tayari bandari hii imeanza kutoa tija kubwa kwa sababu mizigo imeongezeka sana kwenda nje ya nchi, na sasa hivi tunafikia wastani wa tani 100,000, 150,000 kwa makaa mawe tu yanatokea bandari ya Mtwara kwenda katika nchi nyingine mbalimbali. Jambo hili halikuwepo mwaka mmoja uliopita, ilikuwa hakuna mizigo yote ya aina hii. Tulikuwa tunatumia zaidi kutumia korosho kutoka Mtwara kwenda maeneo mengine. Sasa hivi viuatilifu vyote vya ukanda wa kusini kwa wakulima wa korosho vinatumia bandari yetu ya Mtwara.
Naam, tunatazama
Kwa hiyo kuna ongezeko la meli, lakini katika miradi tusahau miradi ya afya, tuna hospitali ya kanda ambayo imekamilika ya shilingi bilioni 15.8, lakini bahati nzuri sasa hivi tumepata bilioni 7 kwa ajili ya kununulia vifaa na tayari zimeshalipwa kwa wakandarasi kwa ajili ya kutoa vifaa vya kisasa vya tiba.
Afya. Ndio. Ndio.
Lakini tunafahamu pia uwanja wa ndege unaendelea vizuri sana, umefikia asilimia 97. Unawekwa taa sasa hivi, unaweza kutumika usiku na mchana. Shilingi bilioni 55 zimewekezwa pale kwa ajili ya kufanya kunyanyua kiwanja kile cha kisasa kama vile viwanja vyote vikubwa vya Tanzania, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Zanzibar, Songwe, yes, na Mwanza. Lakini pia tunafahamu miradi mikubwa inayokuja ambayo tayari imeshafikia makubaliano ya awali. Napenda kutambua uwekezaji mkubwa wa serikali katika barabara ya kiuchumi tunaita kuanzia Mnivata, Tandahimba, Newala mpaka Masasi, kilomita 161 kwa thamani ya shilingi bilioni 268.
Barabara ya kiuchumi. Mpaka Masasi. Na nane.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa miundombinu hii ambayo itakwenda kufungua huu mkoa wa Mtwara, itakwenda kufungua upande wa kusini, lakini itakwenda kufungua uchumi wa Mtwara na upande wa kusini na kutoa mchango mkubwa zaidi kwenye pato la taifa.
Na Mheshimiwa RC, pengine tukijaribu kuitazama Mtwara ni miongoni mwa mkoa ambao zao mama kubwa sana ni zao la korosho, na tageti kubwa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha ndani ya mwaka huu msimu huu wa 22/23 tunapata tani zaidi ya 400,000 kupitia maeneo yote ambayo yanazalisha zao la korosho. Na tumeona jitihada za serikali zaidi ya bilioni za fedha zimewekezwa kutoa ruzuku kwa wananchi ama wakulima wa zao hili la korosho waweze kupata pembejeo. Mchakato na hali ya ugawaji umekuwa na unaenda kinamna gani na umekuwa na tija kiasi gani? Kwa sababu wakati mwingine tunaona ni changamoto.
Kwanza nishukuru kwa dhamira ya Mheshimiwa Rais kuamua kutoa pembejeo kwa wakulima wa korosho Tanzania kama ruzuku kwa ajili ya kuongeza tija kwa wakulima, lakini kuwawekea wakulima ule unafuu. Na kama mkoa wa Mtwara tulikuwa hapa, tulikuwa makao makuu ya mapokezi ya pembejeo zote ambazo zinazokwenda kugawanywa kwenye mikoa mbalimbali inayolima korosho Tanzania. Mpaka sasa kwanza tushapokea lita 1,400,000 za viuatilifu vya maji, lakini tushapokea kilo 4,300,000 za salfa ya unga, na mgawanyo ulifanyika kwa mikoa yote. Mkoa wa Mtwara peke yake kwa maana ya salfa ya unga tulipata kilo 2,300,000 na viuatilifu vya maji tulipata kilo lita 804,000 ambazo vyote vimekwisha gawanywa kwenda kwenye halmashauri mbalimbali. Lakini pili, kama haitoshi, siku nne zilizopita tulipokea meli nyingine kubwa ambayo inakamilisha ushushaji wa viuatilifu vya unga leo kilo 5,623,000 ambazo zitagawanywa katika maeneo yote ya Tanzania yanayolima korosho. Hapa mkoa wa Mtwara tunatarajia kupata zaidi ya kilo milioni 2.5 kwa sababu mara nyingi tunachukua zaidi ya 50% ya viuatilifu vyote vinabaki mkoani Mtwara. Kwa hilo moja, na kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mtwara, Mimi nitumie tena fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata pembejeo kwa wakati, lakini kwa ruzuku ya serikali, ili fedha kidogo walizonazo walizokuwa wamezitunza kwa ajili ya kuhudumia mikorosho katika maeneo mengine, katika huduma nyingine za kuhudumia korosho. Sasa swala la pili, je, tija kiasi gani inapatikana? Kwanza na tija ni kubwa sana, kwa sababu kwa kweli kwanza wakulima wamepata hamasa kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba serikali imeweza kuungana na kuwasaidia kupata viuatilifu bure, viuatilifu bora, viuatilifu kwa wakati. Kwa ajenda ya pili ni kuhakikisha kwamba je, vinamfikia kweli mkulima? Kwa uratibu tuliouweka kuhakikisha kwamba viuatilifu vinamfikia mkulima. Kwanza tunazo kamati katika ngazi zote za uongozi wa serikali, kwa ngazi ya mkoa, ngazi za wilaya, ngazi muhimu zaidi ngazi ya kata na ngazi ya kijiji, maana kule ndiko wako wakulima wenyewe. Na zile kamati ni kamati shirikishi. Kamati zile zinahusisha wakulima wenyewe. Katika ngazi ya kata kwa mfano, mwenyekiti mheshimiwa diwani, lakini mtendaji wa kata ndio katibu, alafu wako wakulima watatu wanatoka katika vijiji husika, lakini wapo wa chama vyama vya msingi wajumbe wawili na wale wenye viti wa vijiji husika.
Katibu, viongozi, wajumbe,
Sasa kazi yao wale sio kugawa pembejeo, kazi yao ni kuratibu pembejeo wafikie wakulima.
wakulima.
Wenye mamlaka ya kugawa pembejeo ni kamati ya pembejeo ya kijiji ambayo inahusisha wakulima wote wa zao husika. Kwa hiyo ukianza kuangalia ule mwongozo, inataka kwamba mtu wa kwanza kijiji kile, ile kamati ya pembejeo ya kijiji ambayo inahusisha wanakijiji wote wakae waseme Gaguti ni mwanakijiji wa kijiji cha kwetu, hilo la kwanza. Lakini je, ni mkulima? Ndio. Ni mkulima wa korosho? Ndio. Amelima korosho kiasi gani? Lazima waweke pale ukubwa wa shamba na uzalishaji wake. Wakishathibitisha hilo, ndio wanaweka sasa ule mgao kwamba huyu kutokana na mgao tuliopata anastahili kupata kiasi gani cha viuatilifu. Sasa majina hayo yanasimamiwa na ile kamati sasa ya kijiji ambayo inamhusisha mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, mtu wa kilimo wa kijiji, viongozi wa AMCOS waliopo pale na wakulima wengine watatu katika ngazi ya kijiji, kusimamia sasa maelekezo ya kamati ya pembejeo ya kijiji kwamba Gaguti ni mwanakijiji mwenzetu, ana shamba la korosho, ana shamba la eka 5, atapata kiasi cha lita 5 za viuatilifu vya maji, labda na kilo 1 au kilo 2 za salfa ya unga kwa ajili ya kuhudumia mikorosho yake.
Viuatilifu.
Kwa kazi ya kamati ni kuhakikisha ile migao inawafikia walengwa kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo hakuna uwezekano, tukizingatia taratibu hizo, hakuna uwezekano wa mkulima kuhujumiwa. Kwa sababu anayempa viuatilifu ni mwanakijiji mwenzie baada ya kukaa kile kikao na kutambua kwamba huyu ni mwenzetu. Kwa hiyo kwa utaratibu huo tunaamini kwamba jambo hili litafanyika vizuri. Lakini nafahamu tumepata baadhi ya maeneo tumepata changamoto kama Tandahimba tumechukua hatua, kuna watu 12 ambao walishiriki kuhujumu zoezi hili.
Ndio.
Wao hujuma wao ni kwamba wao walikuwa dhamana ya kusimamia ugawaji, wakaficha baadhi ya pembejeo takriban lita 400 katika maeneo hayo, lakini bahati nzuri watu wote 12 walipelekwa wako mahakamani, ikiwemo viongozi wa serikali wanne ambao tumechukua hatua stahiki kwamba katika kipindi hiki ambako taratibu zinaendelea za kimahakama, basi kazi nao wasimame utumishi mpaka pale maamuzi mahakama yatakapotoka. Kwa hiyo kwanza tija ni kubwa, tunategemea kwa kweli kuongeza uzalishaji. Mwaka jana tulipata tani 118,000 za korosho, ilifanya shilingi zaidi ya bilioni 257. Mwaka huu tunategemea kutoa mchango mkubwa zaidi ili kufikia ile lengo la tani 400,000 katika kipindi cha hivi karibuni.
Naam, mtazamaji, bado tunaendelea na mazungumzo na kiongozi wetu wa mkoa, mkuu wetu wa mkoa Brigadier Jenerali Marco Elisha Gaguti, na katika kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo tunajaribu kujadiliana masuala mengi tu yanayohusiana na maendeleo ya mkoa wetu wa Mtwara. Pengine Mheshimiwa RC, tukija kwenye swala zima la elimu, umekuja Mtwara umekuta changamoto nyingi sana na bado tuko nyuma, na umekuwa wazi kabisa ukijinasibu unachukizwa na mienendo ya namna tunavyoshindwa kuperform vizuri na kuchekwa katika maeneo tofauti, tunatangazwa tofauti, kwa maana tumezoeleka katika misingi ya kuambiwa kwamba hawa kila siku wanakuwa ni wa mwisho. Kwa hiyo hata katika orodha za wa mwisho tunawekwa wa mwisho, hata kama hatupo wa mwisho tutaambiwa sisi ni wa mwisho. Umekuja na mkakati wa vipaumbele visiopungua maadhimio 7 ambayo umeshusha chini kwenye ngazi ya kata, halmashauri zetu, wilaya pamoja na mkoa. Mikakati ya maadhimio 7 ulioiweka na baadaye kutoa tija ya kuwa motivate walimu na baadhi ya wadau wa elimu. Tunafikiri tuna uwezo wa kuvuka tulikotoka na kuelekea katika misingi mizuri yenye tija siku za usoni.
Nashukuru sana kwa hoja hii ya elimu, na Kwanza, kwa nini tumechagua elimu kwa mojawapo ya kipaumbele cha mkoa? Licha tu kwamba mkoa haufanyi vizuri, tunatambua kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. Ili binadamu aweze kumudu vizuri mazingira yanayomzunguka na atumie kwa tija, tunafikiri ipo haja ya kuimarisha elimu. Na ndio maana serikali kwa ujumla wake imeongeza mkazo sana kwenye swala la elimu katika ngazi zote. Sasa hivi kama mlivyosikia, mwaka huu wa fedha serikali inaenda kuwahudumia wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita bila kulipa ada.
Bure.
Nafikiri inaonyesha dhamira kubwa ya serikali jinsi gani imekusudia katika, lakini pia muona ongezeko la fedha katika mikopo ya vyuo vikuu.
Yeah. Vikuu.
Lakini pia tunatambua serikali inataka kujielekeza pia katika kozi au vyuo vya chini, kada za chini nje ya vyuo vikuu, ili kupanua wigo wa elimu, kwa maana kwamba ili Watanzania waweze vijana wa Kitanzania waweze kuwa na elimu ya kutosha, elimu yenye tija, na waweze kumudu mazingira yao mazuri zaidi, ili waweze kutoa mchango mzuri zaidi au mkubwa zaidi kwenye masuala mazima ya maendeleo ya taifa letu. Na kama mkoa wa Mtwara tunatambua nafasi yetu katika swala zima la elimu. Nakiri kama nilivyofikiri mara nyingi kwamba tumekuwa hatufanyi vizuri katika siku za hivi karibuni, katika miaka hivi karibuni. Ziko changamoto nyingi katika swala la elimu katika mkoa wa Mtwara. Kwanza, kwa ujumla wake matokeo sio mazuri. Ni matokeo kwa maana ya kwamba angalia matokeo kidato cha 4, vijana wengi wanaanguka. Wanaanguka kwa maana kwamba matokeo yanaishia kati ya division 0 na division 4. Ndio majority, karibia 75% ya wanafunzi wetu wanaanguka katika hilo kundi. Ni kundi ambalo matokeo yake sio ya kuridhisha. Na wachache sana zaidi ya asilimia kama 25 hivi wanapata matokeo ambayo yanaweza wakaendelezwa. Hilo la kwanza. Lakini pia mwamko wa wananchi katika kuhudumia, kuunga mkono jitihada za serikali za elimu pia hauridhishi sana, kwa sababu hapa tunaongelea sasa kwenye maeneo ambayo labda wananchi wanatakiwa wasaidie kutoa chakula katika maeneo yetu ya shule, ili kwanza wanafunzi wasome katika mazingira mazuri, kwa maana hakika akiwa shuleni atapata chai au uji, lakini atapata chakula cha mchana, ili aweze kupata nafasi ya utulivu wa akili na mwili, ili aweze kuzingatia masomo vizuri. Kwa hiyo kama mkoa tumefikiri jambo hili, tunaungana kwa nguvu kubwa na serikali kuhakikisha mkoa wa Mtwara nao haubaki nyuma katika swala zima la elimu. Na katika hili ndio maana kuja na mkakati ambao kuna vipengele kadhaa, intervention kama 7 ambazo tukivifanya hivyo tutapata matokeo tunayostahili, kwa maana vijana Mtwara watapata matokeo mazuri, lakini pia tutakuwa tumetoa mchango muhimu katika siku zijazo kwa maendeleo na ustawi wa Tanzania. Katika hili iko hoja hiyo ya kwanza, wanaosimamia elimu yenyewe kwa ngazi zote. Tumeendelea kuweka vigezo vya kusimamia utendaji wao wa kazi wa kila siku, lakini sambamba na hilo tumewaweka katika hali kwamba wanaofanya vizuri zaidi basi na sisi tutambue mchango wao katika jitihada hizi za pamoja za kuhakikisha kwamba tunauisha matokeo ya elimu katika mkoa wa Mtwara. Ndio maana tumekuja na ile package mbalimbali za zawadi kama ambavyo tumefanya mwaka huu mwezi wa 3, na package hizo nimependa kuwaahidi walimu na wadau wote wa elimu kwa package hiyo itaongezeka almost maradufu katika mwaka wa masomo 2023 tutapokuwa tunafanya marejeo ya matokeo ya mwaka huu 2022.
Ndio. Itaongezeka.
Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa wasimamizi wa kada ya elimu, walimu wenyewe, wanafunzi, kwa kweli tujihimize kutimiza wajibu wetu ili kama mkoa tupate matokeo tunayostahili.
Okay.
Kwa wazazi, muhimu zaidi kwanza kufuatilia maendeleo ya wanafunzi, pili kupitia kamati zetu za shule kufuatilia mienendo ya walimu wanavyowajibika katika maeneo yao ya utendaji, lakini muhimu zaidi ni wananchi kuendelea kujitolea huduma za wanafunzi wetu katika maeneo ya shule. Hapa nasisitiza zaidi katika swala zima la upatikanaji wa chakula. Niombe sana jamii yangu ya wananchi wa mkoa wa Mtwara tujitoe sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata chakula shuleni. Haikubaliki kama mzazi, mimi kama baba, kijana wangu anaamka asubuhi saa 12 kwenda shuleni, sijui amekula nini, amekula wapi, sijatoa mchango kwa sababu kijana wangu amepata uji au chakula cha mchana, alafu bado nakuwa na amani na utulivu nyumbani. Kwa kweli jambo hili sio jambo jema, na niombe wazazi wote kwa kweli tuwiwe kusaidia vijana wetu wabaki na utulivu shuleni. Katika mazingira ya shule, nimesema sana walimu na walezi katika mazingira ya shule wafanye swala zima la ulezi wa watoto wetu katika mazingira ya shule. Inawezekana watoto wetu wametoka katika maeneo mbalimbali, wanayo mapungufu mbalimbali, basi tuwachukulie kwa mapungufu yao, tuwakuze wawe vijana bora. Shule, nilikuwa nasema mara nyingi, muhimu kabisa shule ikawa ni sehemu, kituo cha malezi ya vijana kukua katika misingi bora na misingi imara. Mwanafunzi mtoto mdogo wa miaka 13, walio kidato cha kwanza miaka 14, Akiulizwa katika maeneo ya kubaki aidha nyumbani, mtaani au shuleni, awiwe kubaki shuleni, kwa sababu mazingira ya shule ni mazingira rafiki, yanamfanya awe na amani aliko pale.
Aseme shule. Shuleni.
Lakini katika amani hiyo anapata muda wa kujifunza na kukua. Katika makuzi hayo tunategemea atakuwa Mtanzania bora zaidi kuliko akiachwa katika mazingira mengine.
Naam, pengine Mheshimiwa RC, hivi karibuni tumeona jitihada zako za kuweza kuonyesha fursa zilizopo Mtwara hususan kwa kupitia nchi za kando ambazo zinazopakana na maeneo yetu. Tunapozungumza hivi karibuni ulifanya ziara kwenda Komoro, na tunapozungumza Komoro na Mtwara ni maeneo ambayo yapo karibu sana na yanahitaji kushirikiana kwenye fursa mbalimbali za kibiashara na mambo mbalimbali ambayo nafikiri wananchi wa Mtwara na Wakomoro wataweza kupata tija. Ziara yako ya Komoro imeweza kuzaa matunda kiasi gani katika fursa za kibiashara? Manake nimeona baada ya muda mfupi wamekuja Wakomoro hapa na umejaribu kuwaonyesha fursa zilizopo Mtwara.
Nishukuru sana na mimi waambie wanamtwara wenzangu kwamba kama tunavyosema mkoa huu kwa kweli au ukanda huu wa kusini mwa Tanzania unafunguka kwa kasi kubwa, na ni muhimu sisi wote tukajihuisha katika kufuatilia au kuzipa tija fursa ambazo zipo katika maeneo yetu, na hasa fursa za kufanya biashara na nchi za jirani, mojawapo ya fursa kubwa sana. Kama ulivyosema, nilipata fursa ya kutembelea nchi ya Komoro na kuhuisha mahusiano ya kibiashara yaliyopo kati ya Tanzania na Komoro, lakini ilikuwa ni tamaa ya uongozi wa mkoa wa Mtwara kuona kwamba biashara hizi kati ya Tanzania na Komoro kwa tija kubwa zinaweza kufanyika kutokea Mtwara, na nafikiri nia ni kufanya Mtwara iwe habu ya mawasiliano, lakini habu ya mahusiano ya kibiashara kati ya wafanyabiashara wa Komoro na Tanzania. Na sababu ya msingi kubwa ni kwamba Komoro ni mojawapo ya nchi ambayo tunapakana nazo kama Tanzania, lakini Komoro ipo karibu zaidi na Mtwara kuliko eneo lolote la Tanzania. Kutoka Komoro mpaka mfano Moroni, makao makuu ya visiwa vile, mpaka Mtwara ni kilomita 366. Unaweza kutumia nautical mile, lakini kama ni kwa maana ya kilomita 366. Kutoka Dar es Salaam ambako ndio inawezekana ni habu kubwa ya kibiashara ya Tanzania ni kilomita 746.
Ndio.
Kwa unaweza kwenda Komoro na kurudi Mtwara kabla mtu anatoka Komoro hajafika Dar es Salaam.
Na kurudi Mtwara. Dar es Salaam.
Kwa hiyo tunataka kuhuisha kwamba Mtwara sasa ndio iwe lango la kibiashara kati ya Komoro na Tanzania. Kwa hiyo fursa hizi ziko wazi kwa wanamtwara, lakini ziko wazi kwa Watanzania wote ambao wako tayari kutumia huu ushoroba unaotaka kuufungua wa kibiashara.
Ushoroba.
Na nashukuru baada ya ziara ile tumepokea makundi mawili tayari ya wafanyabiashara kutoka Komoro na viongozi wa visiwa vya Komoro kuja kutembelea Komoro na kuangalia jinsi gani tutahuisha mahusiano haya ya kibiashara. Kupitia chemba ya biashara wameshaanza kuingia mikataba ya maridhiano ya mahusiano ya kufanya biashara pamoja. Naye furaha kuambia wanamtwara kwamba leo tarehe 29 na kesho 30 tutarajia kupokea ugeni mwingine wa kutoka Komoro kuja kutembelea Mtwara, kuja kukutana na wafanyabiashara wa Mtwara kwa ajili ya kuangalia jinsi gani tunaweza tukashirikiana kufanya biashara. Lakini kipindi cha mwezi wa 7 mwanzoni tunategemea magavana kutoka visiwa vya Komoro ambao ndio wakuu wa vile visiwa na mamea kutembelea Mtwara kuja kuendelea kuhuisha mahusiano haya ya undugu ambao umekuwepo kwa muda mrefu, lakini pia mahusiano ya kibiashara.
Moja ya kitu kikubwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapo pengine uliwahi kuzungumza ukiwa Komoro, ulikuwa unasema changamoto kubwa walizokuwa nazo wa Komoro ni swala zima la usafirishaji wa bidhaa zao pamoja na huduma za kifedha. Hili kwako umelitumia kama fursa kiasi gani kwa kuzungumza na wanamtwara, kama kuona hilo ni eco ambayo inaweza ikasaidia kuleta tija katika biashara?
Ni kweli changamoto hii imekuwa kubwa kwa sababu hakuna uhakika wa usafiri na usafirishaji, na kutumia miundombinu hiyo, vyombo vile hafifu, mara nyingi wanapata hasara kwa sababu inakuwa hawezi kufikisha mizigo yao kwa wakati, lakini inafika saa nyingine ikiwa imeshaathirika. Kwa moja wapo ya ajenda kubwa ambayo nimeichukua kama dhamana mimi pamoja na wenzangu kuja kushirikiana na ubalozi wa Tanzania nchini Komoro, kuhakikisha kwamba tunapata vyombo au chombo cha uhakika cha kufanya safari kati ya Tanzania na Komoro, na hasa kutokea bandari yetu ya Mtwara kwa sababu ya ukaribu uliopo. Nipende kutoa taarifa kwamba tayari tunazo kampuni au taasisi mbili zimeonyesha tija na tayari tumetembelea meli moja kwa ajili ya kuona ufanisi wake ambayo itakuwa tayari kusafiri kati ya Mtwara na Komoro, lakini ipo kampuni nyingine ambayo iko tayari italeta meli ndani ya mwezi huu ifike Mtwara kwa ajili ya kufanya safari za kibiashara kati ya Tanzania kutokea Mtwara kwenda Komoro.
Komoro.
Lengo letu ni kufikia uhakika wa kuwa na uhakika angalau safari moja kwa mwezi, safari moja ya meli angalau ya tani kuanzia tani angalau tani 100 ambayo itachukua wafanyabiashara na bidhaa zao Kwa ajili ya kupeleka Komoro. Nia ni kupata uhakika wa safari kwa tarehe specific, kwa tarehe 30 kwa mfano kila mwezi tuweze kutoka Mtwara kwenda Komoro. Kwa hiyo mtu biashara anaweza akajiandaa ndani ya siku 30, anajua mwezi ujao 30 kuna meli inakwenda Komoro, akafanya booking, akaandaa bidhaa, akafanya mawasiliano na watu wa Komoro kujua mahitaji na bei, ili akienda anakwenda kushusha mzigo kwa tayari customers au ambao tayari wapo. Na kwa sababu ya mahusiano haya tumeanza, tunataka tushirikiane na wafanyabiashara wa Komoro, kuna kwa tayari kuna link kati ya wafanyabiashara wenyewe. Sisi wajibu wetu kama serikali ni kuweka mazingira haya wezeshi, lakini kusimamia swala la amani, lakini biashara ifanyike kwa tija kwa pande zote mbili. Kwa hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwa swala la fedha. Je, kusafiri na fedha ilikuwa inawapa tatizo kidogo, na kwa sababu kutumia ndege kwa kuna kikomo cha usafiri na fedha.
Kikomo cha usafiri na fedha.
Kwa tuliongea na mabenki mawili ambayo tayari yamechukua hatua stahiki. Moja ni CRDB ambayo ameonyesha dhamira kubwa, na tushaongea na mtendaji mkuu wa CRDB ya kwenda kuanzisha huduma za kifedha katika nchi ya Komoro. Lakini la pili, ndani ya miezi mitatu Exim Bank wataanza kutoa huduma za kifedha, sababu tayari kuna Exim ambao wako tayari Komoro, na hapa ilikuwa ni kulinki mifumo ili iweze kuruhusu wafanyabiashara kufanya transaction, kupitisha fedha katika benki hiyo bila kuathirika kama unapeleka nje ya nchi. Kwa nashukuru kwamba vikwazo vikubwa viwili tumevipatia ufumbuzi. Rai yangu hii ni fursa kwa watu wote, sio fursa ya wanamtwara peke yake. Tumeweka mazingira mazuri, tunataka Mtwara iwe habu, lakini lazima wanamtwara wenyewe tujitokeze, tufuatilie fursa hizi ili tuweze kutumia vizuri na ziwe na tija kwetu, tusije tukabaki watazamaji. Mazao makubwa yanahitajika kule Komoro, mazao yote ya kilimo, hasa chakula. Kila kitu kule ni bidhaa, kwa sababu wenyewe sio wakulima wazuri. Kwa hiyo kuanzia mchele, maharage, kunde, mbaazi, lakini pia bidhaa za nyama kwa maana ya kuku, mayai, mbuzi na ng'ombe ni bidhaa adimu sana katika soko la Komoro. Kwa hiyo niwaombe sana wana Mtwara, kwa kweli tuchangamkie fursa hii. Ni fursa ambayo inaweza ikatutoa kiuchumi pamoja na fursa zingine ambazo tunazo katika maeneo yetu.
Na mtazamaji, tukiwa tunaelekea ukingoni, pengine Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Brigedia Jenerali, utueleze, tukitazama nchi yetu ya Tanzania imeshiriki sensa kwa zaidi ya awamu sita sasa, na ndo hii tunaelekea awamu ya sita tokea mwaka 1967, na tunapozungumzia sensa ni kitu ambacho kinaenda kututengeneza katika misingi ya kujua tunahitaji maendeleo ya namna gani, tunahitaji tija kiasi gani kwa wananchi mmoja mmoja pamoja na taifa kwa ujumla. Pengine kwako kama wewe ukiwa ni mwenyekiti wa kamati ya sensa mkoa wa Mtwara, lakini pia ndio kiongozi wetu unayetuongoza, tumejipangaje kuelekea Agasti 23? Jitihada zikoje katika kuhamasisha wananchi, makundi mbalimbali kushiriki zoezi hili ambalo tunaamini linaenda kutengeneza fursa za kimaendeleo na kuongeza tija kwa mwananchi mmoja mmoja wa Tanzania pamoja na wa mkoa wa Mtwara?
Kwanza nashukuru kwa kuleta ajenda ya sensa. Nafikiri ndio ajenda kuu ya mwaka huu 2022 katika mipango mikuu ya serikali, kwa sababu tunafanya sensa kwa mafanikio makubwa. Na kama wanamtwara ni muhimu na sisi tukashiriki katika sensa kwa mafanikio makubwa ili serikali iweze kupata takwimu sahihi za wananchi wake kwa ajili ya kuandaa mipango mingine mikubwa zaidi ya maendeleo. Kwa maana ya maandalizi yalianza mapema kama ambavyo tulianza na zoezi la anwani za makazi. Na niwashukuru wadau wote wa mkoa wa Mtwara ikiwemo wananchi wa mkoa wa Mtwara. Tulifanikiwa kufanikisha zoezi la anwani la makazi kwa 100% na mchango mkubwa umetolewa na wananchi wenyewe kwa maana ya kutambua mitaa, kutambua barabara, kuzipa majina, kuweka namba za nyumba kwenye maeneo yetu, lakini kusajili taarifa zetu. Sensa ya mwaka huu 2022 mwezi wa 8 tarehe 23 ni sensa ya kipekee tofauti na sensa nyingine tano ambazo zimetangulia. Sensa hii itahusisha mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni sensa ya kuhesabu watu, lakini pia kwa mara ya kwanza tunajumuisha pia taarifa za makazi. Kwa hiyo umuhimu wa sensa umesemwa mara nyingi, na mimi niendelee kuwahimiza wananchi kutambua ni muhimu kuhesabiwa. Sensa ina mafanikio au ina manufaa mengi kama ambavyo imesema. Mipango yote makini ya serikali inategemea usahihi wa takwimu. Vinginevyo tutakuwa tunafanya mipango huku tumejifunga kitambaa usoni, hatuoni mbele. Na mimi niseme tu mifano iko mingi, nisingependa kusema mingi, lakini mifano iko mingi ya jinsi gani ambayo tumepata changamoto katika kipindi hiki kwa sababu hatukuwa na takwimu sahihi. Mara kadhaa tumeona matukio katika mkoa wetu wa Mtwara, maeneo mengine ya nchi, ambako tulikuwa na miradi ambayo imependekezwa kufanyika katika eneo moja, lakini baada ya kufika katika eneo husika miradi ile ikahamishwa kwenda eneo jingine kwa sababu hatukuwa na Taarifa sahihi baada ya kufanya scanning au kupita mapitio, maamuzi tuliyofanya hapa hayakuwa sahihi. Ujenzi wa vituo vya afya kwa mfano tumeona vimehama, lakini kupitia takwimu sahihi tutapata mambo yote ya msingi ikiwemo masuala mazima ya huduma za jamii. Kwa sababu katika madodoso yale yako masuala ambayo yanataka kutambua, kwa mfano umbali uliopo kati ya huduma mbalimbali za kijamii, upatikanaji wa maji, upatikanaji wa vituo vya afya, elimu kwa maana ya shule za sekondari huko mbali kiasi gani, na huduma nyingine ambazo zinafanana na hizo. Sasa katika zile takwimu, kwa sababu zinafanywa kidigitali, inatupa fursa ya kuwa na takwimu kwenye kiganja cha mkono. Mkuu wa mkoa katika ngazi yako, mkuu wa wilaya katika ngazi yako, katika taifa kule, Mheshimiwa Rais anaona kabisa kama upatikanaji wa maji katika mkoa wa Mtwara uko 50% au 60% kwa mfano. Na katika hiyo anajua mwananchi wa Mtwara anatakiwa kutembea kilomita 5 mpaka 6 as compared au tofauti na mwananchi labda aliyoko Dodoma au aliyoko Mwanza au aliyoko Tabora. Kwa hiyo kama kuna miradi mikubwa inakuja ya maji, itakuwa ni haki na busara kuwapa wale ambao katika takwimu za sensa inaonyesha kwamba wapo chini.
Wanastahili.
Kwa kweli niombe wananchi wenzangu wa mkoa wa Mtwara wote, kila mtu kwa nafasi yake. Kwanza tuendelee kuhamasishana. Najua taarifa za awali za msingi kwamba sensa iko mwezi wa 8 tarehe 22 zipo, basi tuendelee kuhamasishana kuchagiza watu wote tushiriki sensa kwa 100%. Lakini tuwe tayari kutoa taarifa za kina kuhusu madodoso yatakayokuwa yamewasilishwa kwetu ili tupate usahihi wa zile taarifa itakayosaidia kutoa maamuzi sahihi. Kwa maana ya maandalizi kama mkoa katika ngazi za serikali na mamlaka zetu za serikali za mitaa na zile kamati za sensa zote uko kwa 100%. Tunachosubiri sasa hivi ni tarehe ile yenyewe ya sensa, na tunafahamu kwa maana ya maandalizi ya mwisho sasa hivi yako katika hatua mbili kubwa, hatua za elimu kwa maana ya watendaji wenyewe wa sensa. Wameanza katika ngazi ya taifa, katika ngazi ya mikoa na maeneo husika. Na kwa bahati nzuri watakaofanya sensa ile ya watu na makazi mwaka huu hawatatoka nje, wanatoka katika maeneo husika. Kama ni eneo la kata au kitongoji, basi atakayefanya mchukua takwimu lazima awe kijana angalau kidato cha 4 wa eneo husika ambaye atapewa mafunzo na kufanya kushirikiana na viongozi wa eneo wa kitongoji na kijiji na mtaa kwa kuhakikisha kwamba anakusanya takwimu au taarifa sahihi.
Naam, wito wako kwa kumalizia kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo kwa wanamtwara baada ya kipindi hiki, na nini unawachowaambia?
Kwa kweli nishukuru sana kwa mara nyingine kwa kipindi hiki murua kabisa asubuhi ya leo. Wito wangu kwa wanamtwara wenzangu, kwanza ninataka kuendelea kusisitiza kwamba usalama wetu, usalama wa Tanzania unategemea zaidi sisi wanamtwara kwa ushirikiano na vyombo vya ulinzi na usalama. Tutambue kwamba mkoa wa Mtwara upo mpakani, ukipakana na nchi jirani ya Msumbiji ambapo kumekuwa na changamoto kadhaa za usalama. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi tukashiriki kwa 100% kuhakikisha kwamba mkoa uko salama, lakini Tanzania kupitia Mtwara iko salama.
Usalama, yeah.
La pili ni swala zima la ukuaji wa uchumi. Tunatambua mkoa wetu na fursa nyingi zinaendelea kufunguka, nchi inaendelea kufunguka. Niwaombe tutumie fursa hizi vizuri. Katika kilimo tufanye kilimo chenye tija, tuongeze thamani ya mazao yetu, lakini tusitegemee kilimo cha zao moja. Tumeona mazao mengine nayo yanafunguka. Tuongeze usaji wa zao la korosho, lakini tuingie katika mazao mengine ya muda mfupi ambayo yatafanya mzunguko wetu wa fedha uwe mkubwa. Ufuta sasa hivi kilo zaidi ya shilingi 3,100 kwa kilo moja ya ufuta.
Kuna kitu.
Kwa hiyo tuangalie fursa hizo zilizopo ili tukue katika uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa mkoa ukue, lakini kupitia mkoa uchumi wa Tanzania ukue.
Mimi ni kushukuru sana kiongozi kwa kuweza kushiriki kwenye kipindi chetu hiki, na siku nyingine tukikuomba basi tunaomba tuje ili watu wa Mtwara wapate taarifa zaidi.
Asante sana, nashukuru sana. Asante sana. Niko tayari sana wakati wote, nashukuru.
Tunashukuru sana. Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, mimi ni washukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi kwenye kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele, na yamkini leo bila shaka umepata kusikia yale ambayo Mheshimiwa sana Comrade Brigadier Jenerali Malko Elisha Gaguti akizungumza na wanamtwara kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na maendeleo ya mkoa wetu huu wa Mtwara.
Asante sana.
Mimi sina la ziada. Nikushukuru sana kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki. Nikutakie muda mwema na wakati mwema. Asante sana.
Asante sana.